Na mtazamaji wa Faida Online TV, hapa ni kwenye eneo moja linafahamika kama Nambilingo, linapatikana katikati ya mtaa wa Rwelu na mtaa wa Mji Mwema. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kumtembelea mzee wetu huyu maarufu Mzee Mbavu. Tumekuja kuzungumza naye kuhusu maisha yake ambayo anaishi hapa. Kama unavyoona anaishi kwenye hichi kibanda ambacho amejenga tu kwa makuti, lakini anaishi hapa na ana miaka mingi yuko hapa. Kilichomleta hapa ni nini na anaishije? Ndio kitu ambacho tumefanya leo Faida Online TV. Watu wa field tufike hapa na kuzungumza naye. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata habari moto moto kutokea kusini mashariki mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nami.
Jina langu Hamisi Bakari Mbavu, Mbavu jina la babu,
Ni mkazi wa wapi hapa?
mkazi wa Lwelu shambani hapa nilipo.
Ilikuwaje ukaja kuishi hapa shambani?
Nilifanya wivu kuona wenzangu wana mashamba ya mikorosho na mimi nikapanda nilima kuja kubuni hapa.
Kwa hiyo mara ya kwanza ulikuwa unakaa Lwelu. Na familia yako iko wapi?
Familia yangu Mikindani ipo, Lwelu ipo, Mkwajuni ipo.
Hapa nimekuta mwenyewe, wenyewe wanasema man alone, ni uko peke yako.
Ndio.
Hakuna mtu ambaye unakaa naye?
Kwa ndani au jirani?
Hapa ndani.
Niko peke yangu.
Kwa hiyo hapo unakaa mwenyewe. Okay. Hali ya maisha ipoje hapa ulipo na ni kama vile porini hivi?
Hali ya maisha naishi kwa kudura ya Mungu tu, nikipata na kula, kama sikupata ndio hivyo hivyo.
Na msaada wako mkubwa hapa ni nani?
Msaada wangu mkubwa
Kwenye masuala ya chakula na nini?
najihudumia mwenyewe.
Okay.
Nikikwama basi nimekwama.
Ikinyesha mvua kubwa katika mazingira kama haya inakuwaje?
Sasa hivi kilichonishinda mimi mgonjwa wa mshipa wa enia, kukata miti ninaweza kukata, ila kuchukua siwezi.
Kwa hiyo ikinyesha mvua kubwa kwenye kibanda inakuwaje?
Inaponyesha mvua kubwa, kuna wepo sehemu ndogo ya kujibana.
Na huo ugonjwa wa henia na masuala ya baridi ni vitu ambavyo haviendani kabisa. Na uko peke yako. Je, ikikukuta hiyo hali wakati uko mwenyewe unafanyaje?
Kwani sio mgeni, inanitokea hali ngumu, nikatabika tabika, Mwenyezi Mungu akaniponyesha nikawa ni mzima.
Na ukawa mzima. Kwa hiyo unaugulia peke yako mpaka unakaa sawa.
Mpaka nakaa sawa.
Okay. Sawa, una hekari ngapi za mikorosho?
Ekari mbili.
Mbili. Na hizo ndo zinakufanya uishi. Hauna biashara nyingine?
Hakuna biashara nyingine.
Mzee bwana tafadhali. Unakuwa niambie kweli bwana.
Ni mimi tu, hakuna biashara nyingine.
Hakuna.
Biashara yangu ni kulima wanjani hapa, kupanda mihogo basi. Kuna mtoto wangu ameolewa Malanje, alikuja kunihamisha na pamoja na mumewe. Mimi nikaona kuacha vitu vyangu hapa inakuwa vigumu, mtanifuata wakati nguvu zimeisha kabisa.
Lakini kwa sasa hivi bora ukomae. Unalinda chako. Yule aliyokuambia bwana kukosa ng'onda bora nife. Yaani wewe ndio wewe bora vyovyote lakini vitu vyako uwe navyo.
Bora ndio kabisa.
Aha. Sawa. Mimi nashukuru na nimefurahi kuona kwamba unapambana mwenyewe hapa na unalinda vyako.
Sawa, asante.
Yeah, hongera sana mzee. Nakushukuru sana.
Sawa.
Naam, kama ulivyomsikia mzee wetu akizungumzia kile ambacho kimemleta kwenye eneo hili ni swala zima la shamba lake hekari 2 za mikorosho. Yuko hapa anakomaa mwenyewe anasema kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba analinda hazina yake hii. Labda nguvu zimuishie ndo watoto wake atakuja kumfuata ama ndugu zake kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanaishi naye na kumpa mahitaji mengine muhimu. Mpaka kufikia hapo sina la ziada. Naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.